Mambo ya fedha si ni mwenyekiti na makamu wanahusika, wache waendelee kuhusika, sisi tukae wapi? Tukae pembeni.
Mafunzo haya ya wenyeviti na mameneja wa SACCOS mkoa wa Mbeya yanatoa mwanga wa kuanza utekelezaji upya wa sheria ndogo ya fedha namba 10 ya mwaka 2018 itakayotoa fursa kwa benki kuwa mwangalizi mkubwa wa mikopo na fedha zinazotolewa na taasisi hizo. Mkurugenzi wa utafiti na mafunzo Tume ya Ushirika Dodoma, Doris Kalikamwe, anasema nia ya mafunzo hayo ni kuwapitisha katika miongozo kwa ajili ya kutumika kuendesha shughuli za vyama.
Na sasa hivi kuna mabadiliko ambayo yametokea kwamba taasisi zote ambazo zinatoa huduma ndogo ndogo kwa wananchi ni lazima ziwe zinasimamiwa na Benki Kuu. Nia yetu hasa ni kuwapitisha katika ile miongozo inayotakiwa ifanyike kwa ajili ya kuendesha hizi shughuli za chama. Kwa hiyo kuna miongozo ya uhasibu wa fedha, kuna miongozo ya rasilimali watu, kuna masharti, kuna masuala ya risk management, yani yale majanga, jinsi ya kuweza kuepukana na majanga. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya hizo siku mbili, tulianza jana na leo tunamalizia, ili kuhakikisha kwamba hivi vyama vinafanya vizuri, wananchi au wanachama wanapata huduma zilizo nzuri, waweze kukidhi mahitaji yao ya kiuchumi na kijamii.
Venelanda Mgoba ni afisa ushirika mkuu kutoka Tume ya Ushirika Tanzania pamoja na mrajisi wa vyama vya ushirika mkoa wa Mbeya Angela Maganga wanasema lengo ni kuzingatia miongozo katika masuala ya kifedha.
Lakini changamoto iliyokuwepo sasa hivi ni swala la viongozi. Viongozi, uwajibikaji wa pamoja. Viongozi, kwa kuwa ushirika huu ni wa kifedha, kanuni na sheria zinataka angalau kwenye wajumbe wa bodi kuwepo angalau na viongozi wawili wenye taaluma kidogo ya uhasibu ili waweze kujua nini kinachoendelea ndani ya chama. Na vile vile katika usimamizi, kwa sababu usimamizi unaanza ndani ya chama, basi kamati ya usimamizi nayo wanatakiwa kwa mujibu wa kanuni zetu za ushirika wanatakiwa wawe angalau wajumbe watatu, lakini mmoja ni lazima naye awe na taaluma ya uhasibu au inayofanana na uhasibu ili kuweza kujua nini kinachoendelea katika chama.
Faida ya hivi vyama vya ushirika wa akiba na mikopo. Mimi jina langu naitwa Angela Maganga, mimi ni mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Mbeya. Ya faida ya hivi vyama vya ushirika wa akiba na mikopo kwa maana ya SACCOS kuingia moja kwa moja kwenye matumizi ya hii sheria ndogo ya fedha. Kwanza itaboresha huduma zile za kifedha ambazo zinatolewa na hivi vyama vya kifedha kwa maana ya utunzaji wa akiba, utunzaji wa amana za wanachama na utoaji wa mikopo, kwa sababu zitakuwa kwenye hali ya usalama. Kwanza kutakuwa na mfumo wa moja kwa moja kwa Benki Kuu kusimamia hivi vyama vya ushirika wa akiba na mikopo, pia kwa kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika kwenye mikoa yetu kupitia hii sheria ndogo.
Baadhi ya wenyeviti na mameneja wa ushirika wakazungumzia umuhimu wa mafunzo hayo.
Kupitia mafunzo haya ya sheria, kanuni na taratibu za fedha, kama Lulu tunaona tumenufaika sana na mafunzo haya, kwa sababu kwanza kuleta hii sheria ya kanuni ndogo za fedha na ile sheria tuliyokuwa tunaitumia ya ushirika ya kawaida, tunaona sasa tukiunganisha hayo mambo mawili tunanufaika na mambo mengi sana.
Bodi za manunuzi. Kwa hiyo inawezekana ikawa ilikuwa maamuzi ya mwenyekiti tu anaamua kwenda kununua au meneja, lakini sasa hivi tunaishukuru hii sheria ndogo ya kifedha ambayo inatuongoza kuwa na bodi za manunuzi.
Mimi kwa uzoefu wa ofisini ninadhani katika mgawanyo kuna wahusika ambao tutatakiwa kwanza tuwahoji. Kama tutasema wote, maana yake kila mjumbe kwenye bodi akija kila siku afike naye aseme lete vitabu, nataka kuona malipo mliolipa, aanze utaratibu huu hautokaa vizuri. Kwa hiyo nadhani.